TV. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh brother.
Kwema kwema.
Kwema kabisa.
Bwana wewe kwa majina wanakufahamu kama nani hapa kijiweni mzee?
Mimi naitwa Rashidi.
Rashidi.
Ya Rashidi.
Rashidi huyu ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Magomeni.
Magomeni.
Ya.
Okay, so Mbagala ni
Mbagala ni sehemu ambayo natafutia riziki, ya, naweza kusema hivyo. Ya.
Okay.
Mbagala ndo kuja kupambana kimaisha.
Okay.
Ya.
Hapo unajishughulisha na issue gani bwana Rashida?
Mimi hapa najishughulisha na vitu vingi. Cha kwanza ni agent. Ya, ni agent wa mabasi, ni agent mkuu, then ni mfanya biashara. Nimejaribu kuajili vijana wenzangu katika sehemu mbalimbali. Ya, hivyo.
Aise, hongera sana kijana kama hivi tayari na wewe una sehemu ya kushika mikono vijana wenzio. Ni jambo kubwa sana. Mimi niseme hongera kwako.
Ya, asante sana, asante.
E bwana, nafika hapa naambiwa hii ni moja kati ya kambi ambayo watu mnafuatilia sana muziki kwa sasa. Ya kweli au bwana Rashid?
Ya, ni kweli. Ni kweli.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika tasnia yetu kwa sasa. Kwanza kabisa niambie wewe ni shabiki wa nani hasa kama nilivyoelezwa ili ni prove kutoka kwako bwana.
Ya, kiukweli mimi shabiki mkubwa sana wa Harmonize. Harmonize Konde Boy. Ya.
Kwa nini Harmonize na si wasanii wengine boss?
Nampenda Harmonize kwa sababu cha kwanza ni kijana ambaye mpambanaji sana. Mpambanaji sana, kati tamaa, ya, anafikiria sana mbele, na mtu ambaye akifanya mambo yake sio mtu wa kukurupuka. Ya, hivyo.
Lakini wanasema Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao huwa wanakurupuka kufanya maamuzi na ndio maana baadhi ya vitu havitimii. Wewe unalizungumziaje ile wakati tunasema sio kijana ambaye huwa anakurupuka?
Nikimtafsiri Harmonize namuona kijana ambaye alikuwa chini kabla hajawa juu juu. Alikuwa chini. Kwa chini akapokelewa na Diamond, akaonyesha uwezo, umeona? Akaonyesha uwezo, akatamani kufanya kazi peke yake, umeona? Kwa kuwa yeye anajiamini na anaona mimi kwa sehemu nilofikia na imani ya kufanya kazi peke yangu. Sio, umeelewa? Ya. Tangia ametoka anafanya kazi peke yake, ni mtu ambaye hajapotea kikweli. Na tukiangalia watu wengine wametoka wakifanya kazi zao peke yao wanashindwa, lakini Harmonize hajayumba, hajateteleka na bado yuko on top.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo naamini kwamba alijipanga kabla ya kufanya.
Alijipanga kabla ya kufanya hayo mambo. Yeah. Na mtu ambaye nikimtafsiri hata kama atakuja ku lose, mimi naamini hawezi ku lose down kama alivyokuwa mwanzo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hawezi ku lose down kama alivyokuwa mwanzo. Geto kwako, simu na nini, kitu gani ambacho ama ni ngoma gani ambazo hatuwezi tukazikosa kwa upande wako kama kweli ni shabiki wa Harmonize ambazo unajua likilia popote lazima ni vibe nao?
Harmonize kikubwa, Harmonize kila akitoa ngoma mpya mimi lazima niwe nayo. Akitoa album lazima mimi niwe nayo, umeona? Hivyo yani.
Okay, katika hiyo album zake zote mbili, katika nyimbo kadhaa, ni wimbo gani ama nyimbo gani ambazo unajua unazipenda sana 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 mara nyingi unazisikiliza?
Ya. Nyimbo nazopenda kuzisikiliza katika album ya Afro East kuna ngoma inaitwa Mpaka Kesho. Ngoma ile napenda sana kusikiliza. Katika hii album mpya ya High School, ngoma ambayo napenda kuisikiliza hii Dunia.
Dunia da.
Dunia, I don't know why ile ngoma Dunia napenda sana kusikiliza.
Okay.
Ya,
I say, nimependa kitu kimoja kwa sababu tunakutana na watu wengi wanajiita ni mashabiki wa wanamuziki lakini hawajui hata kinachoendelea. Kwanza kwa wewe kujua tu kwamba kuna orodha ya album mbili sokoni za Konde Boy, inaweza nikasema hongera sana kweli, Harmonize amepata shabiki bwana.
ya, asante sana brother.
Okay, recently Harmonize tumeona akipambana sana kurudisha penzi lake kwa Kajala na kueleza baadhi ya vitu vyake hadharani. Wengine wakasema so wanaume na nini. Mlilipokeaje kama mashabiki?
Kwa mimi naona mwanaume ambaye ana real love na mwanamke, sio mwoga kuomba msamaha. Na yeye kuomba msamaha kwake haimaanishi kwamba anajishusha, bali anaonyesha thamani yake kwa yule mwanamke ambaye anampenda. Sio, umeelewa? Kwa mimi kuona Harmonize kwamba msamaha kwa Kajala, so mimi nimeona kama mwanaume Ni respect kwanza kwa Harmonize kukubali na kuweza kuomba msamaha kwa mwanamke. Ni mwanamke mtu ambaye anasikiliza, ya anaelewa, na pia yeye ana uwezo wa kutoa msamaha. Kwa hiyo kuomba msamaha kwa mwanamke haimaanishi kwamba unajishusha, ila ni wanaume pia, ni sehemu ya wanaume kukubali kuomba msamaha kwa mwanamke. Ya, kwa hiyo sikuona chochote kibaya kwa Harmonize.
Okay.
Yeah.
Ni kweli kwamba msamaha aliyoupata ameununua? Maana mtu anasema ametumia gharama kubwa sana, magari na nini, yawezekana hajasamehewa yeye, ila mwanamke amefuata vile vitu.
Kusema msamaha ameununua, sina uhakika sana, ila wale waliokuwa wapenzi before, umeona, kwa wapenzi before, kwa wapenzi, sijua dream zao nini walizopanga kabla ya kuachana hapa katikati, hata baada ya kurudiana ndo wamefanya vitu hivyo, pengine vilikuwa katika mipango, umeona, kuachana ikatokea, then wakaendeleza mipango yao ile ile, umeona, vilikuwa vyenye mipango, kwa sababu yule ni bebi wake Harmonize. Ukiangalia ni msanii mkubwa, ana mafans wengi, bebi wake lazima akae katika maisha ambayo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida, ni kawaida, yeah.
Okay, tukibakia hapo hapo kwenye mahusiano ni issue personal kabisa, lakini kuna watu wanasema ni kama Konde Gang FC waligawanyika hivi. Kuna wengine walikuwa bado wanampenda Brianna, kwamba kurudi kumrudia Kajala ni kama kawapoteza baadhi ya mashabiki. Ili kwako lilikuwaje?
Hilo lipo, alikopo linasemwa, ila mimi naona Kajala ndo ameleta sana mafans. Ya, unajua kapo ya Kajala na Harmonize mwanzo walikuwa wanaiona kama ni ya kihuni tu, ila baada ya kumvisha pete watu wakaona ha, kumbe Harmonize ana real love na Kajala, umeona, ana real love ya kweli. Kwa hiyo watu waka appreciate, wakaona jamaa yuko sahihi sana, yuko vizuri.
Kwa ninyi kama mashabiki hiyo mmebless.
Si kama mashabiki tumebrace Kajala ndo shimira wetu, yani hivyo yani. Tumebrace, yeah.
Safi sana. Moja kati ya ahadi ambazo aliziahidi Harmonize ni kwamba Kajala akimrejea basi anaweza akamfanya kuwa official manager wake, na ndio kitu kilichotimia. Juzi hapa ameandika kwamba usijisumbue kumtafuta yeye, labda kama unahitaji kuvuta naye ndo utampata, lakini ukihitaji issue zozote zinazohusiana na muziki, booking na issue hizo hapa mcheki Kajala. Wewe unahisi hii ni sahihi sana?
Mimi nahisi ni sahihi kwa sababu sasa hivi dunia inaenda kasi sana na mziki unaenda kasi sana. Mwanamuziki ili mradi awe juu anahitaji watu ambao watamfanyia kazi zake, sio yeye aandike, yeye atumie akili nyingi kuongea na managers, kutafuta shows, kuandaa mabooking, kuandaa vitu vingi, umeona. Kwa hiyo yeye kamchukua mtu ambaye anamwamini, kamchukua mtu ambaye anamwamini, ya bwana baby, wewe utafanya kazi hizi, siwezi kufanya kazi hizi peke yangu, ya lazima tugawane kazi, kikubwa tu maisha yaende. Ya, mimi naona ni sahihi, ni sahihi.
Sahihi. Lakini wanasema mapenzi na kazi haviendi. Huu msemo vipi?
Ya, ni kweli mapenzi na kazi haviendi, lakini mkiwa katika mipango na mkiwa katika malengo, ya yanaenda, yanaenda.
Okay.
Ya.
Jana bwana alikuwa ni na show Masasi, Harmonize, na akapokelewa kwa heshima kubwa sana, akafunika. Kuna I say
Nilikuwepo. Naweza kusema nilikuwepo, ila nilikuwepo, ya.
vipi vibe ilikuwaje pale Masasi?
Kwa kubwa sana, vibe ilikuwa kubwa, watu wengi kule. Ni Masasi, unajua ni Mtwara, ni wilaya ile ambayo iko ndani ya mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo kuna mafans wake wengi sana, yani Harmonize kusema kusini, amekamata.
Unaweza kutupa picha kidogo akiingia na namna ambavyo mkoa mzima ulivyokuwa vibe la kusubiria hiyo show yake?
Ya maana mimi tulikuwa tunafanya maandalizi ya kuondoka kurudi Dar. Kwa hiyo niliona ile vibe ambayo akipokelewa Harmonize nini, Kajala akapokelewa, umeona watu wakampokea vizuri, vibe hivi na watu wengi, ya hivyo.
Okay. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo mlivifurahia sana.
Nilifurahia sana, ya maana niko katika process za kurudi Dar huko.
Okay.
Ya.
Wanasema jamaa anapenda sana kusini kwa sababu anaenda kubeba uchawi, ni ya kweli?
Siwezi kusema kwamba ni ya kweli au mimi siamini katika hilo. Ya, siamini katika hilo. Mimi naamini kwamba Harmonize kusini ni kwao. Hata msanii wake Chinga pia anatokea kusini. Kwa hiyo Harmonize yeye kusini ni nyumbani. Ya, Harmonize kusini ni nyumbani sana. Ya, kwa hiyo haiwezi kupita mwaka miezi 6 bila kwenda kusini. Ya, kusini yeye kwake ni nyumbani. Yule ni mzaliwa kule, ujue Harmonize ni watoto ambao wamekulia vijijini yani. Kuna wale watoto ambao wamekulia mjini, Harmonize ni mtoto ambaye amekulia kijijini. Hata ukimchukua hivi Harmonize anaongea Kimakonde. Ni Makonde ambaye anaongea Kimakonde. Kuna Makonde wengine wako town watoto wa mjini, lakini kuongea Kimakonde hivi hawawezi. Ni kule ni kama na free yuko nyumbani sana.
Okay. Nikikutanisha na Harmonize hapa leo hii, upo zako kwenye gari hapa, afu mwambie Harmonize hapo, utamwambia nini?
Harmonize Brace apambane sana, kazi akomae. Ya, afike majuu atoboe yani. Mnyama mwingi sana. Ya.
Shukrani sana mwanangu. Huyo ni Rashid bana, ni mmoja kati ya mashabiki ambao wametoka Dar es Salaam mpaka Masasi Mtwara kushuhudia show ya Harmonize. Una chochote cha kumwambia? Andika comment hapo chini nasi tutapita nao moja kwa moja. Usisahau kusubscribe na kutana on notification. Hii ni Hatua TV. Ciao.
Yaani wana ofisi zao kila siku.